Karibu Tuzo Online.
Karibu sana tutazame mambo 10 ambayo mchambuzi wa soka kutoka Azam TV Ally Kamwe huwa anayachambua kila baada ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na leo amechambua mchezo kati ya Mbeya Kwanza dhidi ya Yanga, mchezo ambao umemalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, mabao ambayo yamefungwa na Saido Ntibazonkiza pamoja na Fiston Mayele. Jambo la kwanza ambalo Ally Kamwe ameliona ni another win, another clean sheet, pointi tatu nzuri na muhimu kwa wananchi kuelekea Disemba 11. Confidence level ya timu ndani na nje ya kiwanja itakuwa juu sana. Jambo la pili, hesabu nzuri kwa Nabi. Mpango wa mechi ulilenga kwenye kutazama mpango wa mpinzani na uwanja anaokwenda. Uchaguzi wa kikosi ulikuwa sahihi sana. Asilimia 65 ya mabao yanayofungwa katika uwanja wa Sokoine ni kutokana na mpira iliyokufa. Asingeweza kulikwepa jina la Saido kwenye karatasi yake. Jambo la tatu, system ya Yanga ilibaki kwenye 4-2-3-1, lakini style of play ilibadilika. Kwa jicho la kawaida, mtu hatari alikuwa Mayele, lakini kiufundi hatari kubwa kwa Mbeya Kwanza ilikuwa kwa Ntibazonkiza. Kivipi? Jambo la nne, Mbeya Kwanza walianza na system ya 4-2-4, walibaki na watu wawili katikati ya kiwanja. Roles ya Saido kama half space midfielder ilikuwa kutengeneza mzigo kwa Mbeya Kwanza wa 4v2 katikati ya kiwanja. Movement za Saido bila mpira pia ziliivuruga sana laini ya ulinzi ya Mbeya Kwanza. Jambo la tano ambalo ameliona ni Mayele. Ana uchu na bao, ana hasira na magolikipa, ananusa kila hatari katika eneo la mwisho. Kwa asilimia kubwa shot on na off target za Yanga langoni kwa Mbeya Kwanza zilitoka kwake. Jambo la sita, nilivutiwa na fighting spirit ya Mbeya Kwanza kipindi cha pili. Walicheza kwa passion, lakini walikosa quality kubwa ya kuwadhuru wachezaji wakubwa. Jambo la saba, nilishangaa kiasi kocha wa Mbeya Kwanza kutoa lawama kwa waamuzi. Nafikiri mabeki wake ni tatizo kubwa kwake kabla ya maamuzi. Ukuta wake unatawanyika kirahisi na kutoa njia rahisi kwa wapinzani kuwaadhibu. Jambo la nane, welcome back David Bryson. Movement zake kushambulia eneo la wazi lililotengenezwa na Saido upande wa kushoto ziliwapa tabu sana Mbeya Kwanza. Kitu cha kuboresha ni pasi yake kwenye eneo la mwisho. Jambo la tisa, oh, Zawadi Mauya ni kama amepoteza kujiamini, hakuwa na uhakika na maamuzi yake, anacheza akiwa na vitu vingi sana kichwani. Bado naamini kwenye uwezo wake, lakini anahitaji msaada kumjenga tena kisaikolojia. Jambo la 10, Crispin Ngushi, a fighter. Well done Jim Shoji alikuja kuwapa Mbeya Kwanza kasi katikati ya kiwanja. Yule Diarra alikuwa kwenye kiwango bora sana. NB Aucho ana kazi maalum. Mfuatiliaji, umetazama na kusikiliza hayo mambo 10 ambayo mchambuzi wa soka kutoka Azam TV Ally Kamwe ameweza kuyatazama kwenye mchezo wa leo wa Mbeya Kwanza dhidi ya Yanga. Na wewe unaweza kutuambia jambo gani ambalo umeliona, tuandikie kwenye comment section hapo chini, lakini pia kama bado hujasub, fanya hivyo hivi sasa, pamoja na kutani on alama ya notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.